Kaka.
Dada vipi?
Safi, samahani kaka.
Dada vipi?
Naomba unisaidie shilingi 500 tu nikale, njaa inaniuma sana.
Kwanza wewe dada inaonekana kwanza wewe una akili timamu wewe. Yaani wewe wakuzaga wengine afu uje kuniomba hela mimi. Wewe vipi wewe dada wewe? Kwanza unatoa hata harufu yani. Vipi wewe?
Ni wewe tena. Kwa hiyo umalaya wewe, kubeba mimba nje ya ndoa wewe, na bado umemuua mamako kwa presha. Wewe mwanamke, mbona una haya? Huyo kitasa yuko wapi aliyokupa mimba? Au mnanichola nyinyi? Itakuwa eti wewe mwanamke, kitu gani ambacho hakijakulizisha kwa kakangu? Aya, sasa umekuwa chizi, umefaidika na nini? Huyo kitasa yuko wapi? Huyo kitasa yuko wapi? Yaani sasa hivi ninakwambia, sasa hivi jua la utosi litakuakia. Yaani nakwambia bado hizo nguo zitachanika ovyo ovyo, utayaona maisha. Wewe si ulimchiti kakangu wewe? Wewe si ulibeba mimba nje ya ndoa wewe? Ukaona la eh? Sasa ninachokiongea kitu kimoja hapa. Yaani wewe kwanza akili zako wewe kwanza nahisi kama unanichola hapa. Ila nitampeleka kakangu hospitalini, nikikuta yule blaza wangu anaumwa, nitakufuata. Nitakuja. Yaani wewe nitakuua kama ulivyomuua mamako, mbwa wewe. Alafu na bado narudi.
Kitasa. Ona sasa napitia shida. Umeenda wapi?
Kuna jambo moja nimekuita hapa, natamani tuzungumze. Tusipokuwa makini litaleta mtafaruku mkubwa sana kuhusu Simpepo.
Jambo gani?
Nimepata taarifa Tifa ni mjamzito na mimba hiyo ni ya Simpepo.
Simpepo?
Ndio.
Yaani Simpepo? Simpepo juzi nimetoka naye hospitalini. Wameniambia Simpepo hawezi kumpatia mwanamke yoyote mimba. Imekuwaje leo?
Ni kweli, lakini kitaalamu iko hivi. Ili kupata majibu sahihi kwamba mwanaume ana uwezo wa kutunga mimba, inatakiwa akae ndani ya siku 5, 6 mpaka 7 bila kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yeyote. Ndipo madaktari wakipata zile mbegu zake ambazo hazijatumika siku hizi nilizozitaja, wanapata majibu yaliyokamilika. Sasa Simpepo ameenda kupima siku hiyo, ameshatoka kufanya tendo la ndoa na Tifa, ndo akaenda hospitali kupima.
La haula.
Kwa hiyo sasa haikuweza kutoa majibu sahihi.
Ina maana siku ile ninavyoenda naye hospitalini alikuwa ameshatoka kulala na yule mwanamke.
Ndo maana yake. Ndo hivyo.
Lakini inshallah, unajua hili jambo ni la umuhimu sana. Hata mimi mwenyewe natamani kuitwa anti. Yaani kama ni Latifa nitamhudumia, lakini sio yule malaya. Yaani hata kama Simpepo angekataa, kwa sababu mimi Tifa ninamfahamu, ametulia sana.
Okay, sawa, lakini kama hujafikishiwa taarifa zinazostahili, basi naamini kwamba ninachokwambia hiki basi uamini kwamba Tifa ni mjamzito, mimba ni ya kakao.
Nataka nipate ukweli kwa maana mbona mimi Simpepo amenificha. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yake amekwambia. Lakini ninashukuru pia kwa sababu hata mwenyewe hujalificha na ukaniambia. Ila kwa sasa hivi ninatoka hapa ninaelekea kwake. Nitaenda kuongea naye. Mimi nafikiri hawezi kunificha, labda kwa sababu akawa amekosa muda. Ila nimefurahi.
Okay, sawa.
Basi mimi ngoja niende bwana. Baki salama.
We Sofio, ina Maana hayo ndo maisha ambayo tayari ulikuwa umeyaamua kuyachagua. Yaani unataka kuniambia tayari umeshakuwa chizi? Yaani vyakula ambavyo watu tayari wameshaviacha ndo wewe unaona ni sahihi sana kula. Hivi ni kipi nilichokukosea? Nilikukosea kitu gani wewe mwanamke? Hiyo ndo hatima yako eh? Ulioamua kuichagua. Huyo kitasa yuko wapi uliyemsamini mpaka kumbebea mimba? Mjiangalie kwanza. Leo hii ushakuwa chizi, ushakuwa taila, unakula vitu vya majalala.
Simpepo mume wangu. Unisamehe.
Sikiliza, mimi yule Mfipa niliyezaliwa Sumbawanga, penzi langu halichezewi kipumbavu pumbavu. Yaani kuanzia wewe mpaka na huyo mjinga mwenzio mlionizalilisha mimi, mtaendelea kuisoma namba. Yaani mtaisoma namba, yaani bado.
Simpepo, naomba unisikilize hata kidogo.
Wapuzi. Hebu niache wewe.
Yasini, shoga yangu, upo huku?
Aviola, vipi?
Nzuri, sijui wewe.
Mi safi.
Njema tu ndugu yangu.
Yaani nimeona ndani humo nimekaa bored sana. Nipo nipunge punge upepo huku nyuma kwangu. Alafu sasa umechelewa sasa hivi. Alikuja leo Angel, Angel yule rafiki yetu.
Angel?
Ndiyo, Angel yule tuliosoma naye shule ya msingi.
Katoka shule au?
Si alienda chuo huko. Chuo chenye kimemshinda ndugu yangu.
Hey.
Karudi saizi.
Mimi ndugu yangu na la kusema sasa.
Sasa kwanza tuachane na Angel shoga yangu. Leo nina jipya.
Jipya gani tena?
Nina jipya tena kubwa sio kidogo. Yaani nakwambia shoga yangu vile ninavyoambiaga Lusamwa mimi hivi, Lusamwa mimi kanifanyia hivi, huniaminigi. Na leo sasa usiponiamini, sijui nitakuonaje shoga yangu.
Umeshaanza.
Nisikilize. Nisikilize. Leo bwana tumekaa zetu na dogo mmoja hivi mtaani, jina limenipotea. Sasa tulikuwa tuna ananiuliza uliza, nampa ushauri, kushauriana mtu na dogo. Si akaja Lusamwa. We! Kaniambia ananipenda. Unashangaa kidogo. Yaani nakwambia shoga yangu mimi nilisisimuka yani tena akuishia kuniambia hivyo. Alinipiga mpaka kisi.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya Simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba ya shida, amani inapotea. Nini hatma,